Baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wanataka Kalonzo Musyoka kutafakari upya kuhusu msimamo wake wa kurejea katika muungano wa Azimio la Umoja. Viongozi hao ambao walikutana katika kaunti ya Machakos wamesema chama hicho kitakubali mazungumzo kabla ya kuafikia uamuzi kuhusu mwelekeo ambao utachukuliwa. Hata hivyo, wamesisitiza kuwa iwapo wadhifa atakaopewa Kalonzo utakuwa wa kiwango cha chini, basi watamuunga mkono Kalonzo Musyoka katika kugombea urais.
Shinikizo zinatolewa kwa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kurejea katika muungano wa Azimio la Umoja na kukubali wadhifa wa waziri mwenye mamlaka ya juu alioahidiwa na mgombeaji wa urais wa muungano huo Raila Odinga. Baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Robert Mbui wakiongea katika kaunti ya Machakos walisema watarejea tu katika muungano wa Azimio la Umoja iwapo kutakuwa na mazungumzo ya kuridhisha.
Because we had already agreed to work under the Azimio One Kenya Alliance, that maybe it is time that we exhaust all the options that were available under the Azimio One Kenya Alliance, because there is a dispute resolution mechanism under that alliance. So we are asking our party leader that we do reconsider the possibility of having further discussions on this coalition arrangement.
Mbui amesema chama hicho kilijiondoa baada ya kutoridhishwa na jinsi muungano wa Azimio la Umoja ulivyoteua mgombea mwenza wake wa urais.
Later on, we believed that our party leader was going to be the deputy president. When that did not happen, as a party, and I want to make this clear, as a party, we positioned our party leader as a candidate for the elections so that we cannot be taken for a ride. Right now, Muriithi, the offers that we are hearing are actually in the media. That I don't know how many kilometers of road, I don't know what percentage of government. All that we are reading in the media, we don't know. Our party leader has not received any document indicating what is the offer under One Kenya and Azimio arrangement.
Hata hivyo, viongozi hao wamesema iwapo wadhifa utakaotolewa na muungano huo kwa Kalonzo Musyoka utakuwa wa kiwango cha chini, wako tayari kumuunga mkono Kalonzo katika azma yake ya kugombea urais.
At the same time, we also do realize that there were some offers that may not have been given to us in good time. And so they were mentioned on the day that our party leader was also unveiling his candidate because we had disagreed on the way forward.
Nancy Okware, Darubini.